Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinatengeneza sintofahamu, yani watu wengi wanashindwa kuelewa baadhi ya vitu katika ulimwengu wa roho, namna ambavyo vinaenda ama namna ambavyo vinatokea na namna ambavyo vinatendeka, ni hasa kwenye eneo la maombi. Na ni kitu ambacho kimekuwa kikiwachanganya watu wengi, na huenda we ni mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema wameathirika ama wameathiriwa na haya mazingira. Eneo la maombi ni eneo pekee na ni eneo la asiri sana ambalo linatengeneza mawasiliano yetu sisi wanadamu pamoja na Mungu. Ni eneo la pekee sana ambalo linakusaidia kumkaribia Mungu wako. Ni eneo pekee ambalo linakusaidia kuyasogeza mahitaji yako mbele za Mungu, kwa sababu hakuna njia nyingine, kuna njia ya maombi. Sasa maombi ndo package ambayo imejitosheleza ya kuwasilisha mahitaji yako mbele za Mungu wako. Unanielewa? Sasa pamoja na hiki ambacho tunakizungumza hapa, lakini watu wengi sana wamekuwa wanapitia changamoto kwenye eneo hilo hilo la maombi, na shetani amewapiga watu wengi sana. Shetani anakupiga kwa namna gani? Shetani anakupiga kwa namna ya kushindwa kuelewa maarifa yaliyopo ndani ya maombi, kwa sababu kila kitu kinahitaji maarifa. Ili uweze kupata ushindi kwenye eneo fulani, maarifa ni lazima. Ili uweze kuwa kinara kwenye eneo fulani, maarifa ni lazima. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na Biblia inaenda mbele zaidi, inaeleza haya mambo, kwa sababu swala la maarifa ni swala muhimu sana, ni swala muhimu sana. Kwa hiyo haupaswi kufanya kitu chochote, tukiachana tuna mambo ya kiroho, hata mambo ya kawaida, bila kuwa na maarifa kwa habari ya biashara hauwezi ukafanikiwa kwenye biashara. Tunakubaliana hivyo. Bila kuwa na maarifa kwa habari ya ndoa hauwezi ukafanikiwa kwenye ndoa. Bila kuwa na maarifa tena sahihi kwa habari ya ulezi ama malezi kwa watoto hauwezi ukafanikiwa kwenye eneo la malezi, na utajikuta unapitia changamoto nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu umekosa maarifa. Utajikuta unawalea watoto kumbe unawaharibu. Utajikuta badala ya kufanya biashara vizuri kumbe unaingia kwenye madeni tena yasiyo ya lazima. Utajikuta badala ya kuijenga ndoa yako ndo unaiharibu. Kwa nini? Kwa sababu umekosa maarifa sahihi kwa sababu ya kitu fulani. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kama hauna maarifa sahihi kwa habari ya udereva, manake tukikupatia gari ni lazima utaleta ajali, lazima utaingia mtaroni, lazima utapatisha mtu ajali, lazima either utagonga, utagongwa, kuna ajali tu utaipata. Kwa nini? Kwa sababu hauna maarifa ya udereva. Kwa hiyo unapokosa maarifa hata katika ulimwengu wa kiroho, maana yake utajikuta we ni mtu wa mahangaiko sana. Utajikuta we ni mtu wa nenda rudi, ni mtu wa lawama nyingi, ni mtu ambaye inafika mahali mpaka unaweza ukamlaumu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni wewe ndo tatizo, umeshindwa kuyajua maarifa. Jitengenezee mazingira ya kumjua sana Mungu. Anasema mjue sana Mungu, Ayubu anaandika, ili uwe na amani, alafu vitu vingine ndivyo vitafuata. Lakini kwa kitendo cha kushindwa kumjua Mungu, unakosa maarifa ambayo ni sahihi ya kumjua Mungu, unajikuta ni mtu wa mahangaiko sana. Ni kweli unajiita umeokoka, lakini mahangaiko ni mengi. Una jina la Ukristo, lakini mahangaiko ni mengi. Yaani mpaka tunajiuliza Mungu wako ni Mungu yupi? Na watu wengi mpaka wanasimama mbele yako wakati mwingine wanaanza kukusema maneno mabaya ya kwamba tunakusikia unaomba, ya kwamba unaenda kanisani, ya kwamba unasoma sana Biblia labda, lakini kipi sasa ambacho unakipata? Mbona hatuoni maendeleo kwako? Wanaanza mpaka kukuhukumu wakati mwingine, lakini yote ni kushindwa kuyajua maarifa. Nisikize nikwambie, unaposoma neno la Mungu, yani Biblia, bila kuwa na maarifa ni kazi bure. Unapoingia kwenye maombi bila kuwa na maarifa ni kazi bure. Unapoingia kwenye ratiba za mifungo bila kuwa na maarifa ni kazi bure. Unapotoa sadaka bila kuwa na maarifa ni kazi bure. Yani, na Biblia imeeleza, hatuna muda wa kutosha sana hapa, lakini Biblia imeeleza kwa uwazi hata eneo la sadaka, anavyokuambia kwa habari ya toa zaka kamili, toa fungu la 10 kamili kwenye kitabu cha Malaki. Na baada ya hapo anasema mimi nitafungua madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka mpaka mkose mahali pa kuziweka. Lakini maelekezo ni yapi? Toa zaka kamili. Kinyume na hapo utakuwa unamuibia Mungu. Sasa ni mara ngapi tumemuibia Mungu? Mimi na wewe tujiulize. Tuchukue dakika chache tujiulize, ni mara ngapi tumeshindwa kutoa zaka, tumeshindwa kutoa fungu la 10. Mungu anatuita waizi, anasema tunamuibia. Ukisoma Malaki kuanzia mwanzo anasema mnaniibia, Malaki 3. Kwa namna gani? Anasema hamtoi zaka kamili. Lakini mbele anasema toeni zaka kamili, muone mimi kama sitafungua madirisha mbinguni. Manake tayari unakuwa umepata maarifa kwa habari ya zaka. Okay, tunatoka hapo tunaenda kwenye sadaka ya mbegu. Tunatoka hapo tunaenda kwenye sadaka ya shukrani. Tunatoka hapo tunaenda kwenye sadaka labda ya malimbuko. Anavyozungumza ya kwamba unapotoa sadaka ya malimbuko, manake mimi nitamwagiza malaika. Yuko malaika ambaye ataenda mbele yako na atakutangulia mbele yako, atakupeleka mahali ambapo Pameandaliwa na kukusudiwa kwa ajili yako. Sijui kama unaelewa hivi vitu. Sasa tunavyofundisha kwa ajili ya haya mambo, watu wengi sana akili zenu zinakuwa zimekamatwa, especially kwenye eneo la utoaji. Yaani ni ngumu sana. Na ndio maana leo hii mimi naweza nikakujibu hili swali ya kwamba kwa nini watu wengi hawafanikiwi, kwa sababu wameshindwa kuikamata hii kanuni. Kama Mungu ndo anasema nitafungua madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka mpaka mkose mahali pa kuziweka, halafu wewe hutoi hiyo sadaka, sasa expectation yako ya mafanikio iko wapi? Yaani upande wako wa mafanikio uko wapi? Unategemea utafanikiwa kwa njia gani kama kanuni Mungu ameshaiweka na hauifuati? Sasa hayo maarifa kwa upande tu wa zaka na upande wa sadaka. Vipi kwa habari ya upande wa kufunga? Anasema saumu yenu na iwe hivi. Anatoa maelekezo kabisa kwa habari ya mfungo. Ukisoma kitabu cha Isaya kinaeleza, lakini pia ukisoma hata kitabu cha Mathayo kinaeleza ya kwamba mfungapo, anatoa maelekezo kabisa, fungeni kwa namna hii, mifungo yenu iwe ya namna hii. Anasema kwa habari ya kuomba, mnapoomba ombeni kwa namna hii. Anasema ombeni bila kukoma. Manake kama wewe unaomba alafu unakata tamaa, unarudi tena kuomba, unakata tamaa, unarudi kuomba, unakata tamaa, manake do not expect something. Usitegemee chochote kutoka kwa Mungu ya kwamba utakipata. Kwa nini? Kwa sababu hauombi sawasawa na maarifa ambayo Mungu ameandika kwenye neno lake. Unapoingia kusoma neno la Mungu, Biblia, na ukasoma tu bila msaada wa Roho Mtakatifu, bila kumwomba Roho Mtakatifu akufunulie, kwa sababu Biblia ni ile ile, lakini ina mafunuo mengi sana. Inategemea na Mungu anataka akufundishe nini, ama Mungu anataka akutumie wapi. Kwa hiyo anaweza akalileta neno lile lile ambalo umelisikia mwaka jana kanisani kwako, lakini leo ukalisikia hapa madhabahuni na likafungua ufahamu wako upya kabisa, ukajikuta unapata mwanga mpya, unapata nuru mpya, na unaanza kuenenda sawasawa na Roho Mtakatifu anavyokueleza, kwa sababu neno ni lile lile, lakini liko na mafunuo mbalimbali ambayo Roho Mtakatifu ndo anaachilia hayo mafunuo kutokana na vitu vikubwa viwili: namna ambavyo anataka akusaidie we kuvuka mahali, namna ambavyo anataka akutumie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hatusomi Biblia pia kama tunasoma vitabu vingine vya hadithi. Hatusomi Biblia kama ambavyo tunasoma magazeti. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Mungu atusaidie sana kwenye hili eneo. Ni eneo muhimu sana. Kukosa maarifa ndo kuangamizwa kwetu. Lack of knowledge inapelekea people perish, inapelekea watu wanaangamia, watu wanashindwa kujizuia, watu wanajikuta wanaishi kiholela. Kwa nini? Kwa sababu hawana maarifa. You don't have knowledge. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa uwekeze sana ni kuyajua maarifa. Na Mungu atupe neema. Mungu atupe neema. I hope Mungu atupe neema. Kuna mahali nitakuwekea mazingira mazuri sana hata ya kitabu uweze kupata maarifa wakati mwingine ya kuyajua maombi. Kabla ya kuingia kuomba, bora ujue kwanza maombi, ili unapoingia kuomba uwe tayari umeshajua maombi, ujue maombi ni nini na maombi yanafanyaje kazi, kuliko tu kuingia kuombaomba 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 na hauoni matokeo yoyote. Mwisho wa siku unakata tamaa, alafu hakuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Hii ni sehemu ya tatu, na uhakika tumekuwa na sehemu ya kwanza na tumekuwa na sehemu ya pili, na Roho Mtakatifu ametuelekeza na ametuongoza kwa njia nzuri kabisa. Niendelee kukufundisha kwenye haya maeneo makubwa, na nilikufundisha namna ambavyo kwa nini majibu ya maombi yako yanachelewa, ama kwa nini haupati majibu ya maombi yako. Moja kati ya kesi ambayo inaongoza kwa asilimia kubwa sana duniani, watu wengi sana, watu wengi sana, hata sio wachache, watu wengi sana wanaomba lakini hawapati majibu ya wanachokiomba, na wengi wamekuwa wanakuja madhabahuni na maswali: mtumishi, kuomba naomba sana, naomba sana. Sasa the issue sio kuomba sana, maarifa ya kuomba unayo? Hiki ndo kitu ambacho tunapaswa tujifunze, na natamani ulimwengu mzima uweze kujua haya mafunuo. The issue sio kuomba. Biblia inaeleza kwenye kitabu cha Yakobo 4:3 na uhakika inaeleza, inasema hata mwaomba, sio kwamba hamuombi. Anasema hata mwaomba, lakini mwaomba vibaya. Sio kwamba hamuombi, mnaomba ni kweli, lakini mnaomba vibaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usije madhabahuni ukabaki na ile tu title ya kwamba mtumishi, mimi kuomba naomba, mimi naomba sana, mimi naomba sana. No, unaomba vibaya, kwa sababu Biblia ndio inaeleza huu wazi, inasema unaombaje. Ni kweli unaomba, lakini unaombaje? The point inakuja, unaombaje? Hiki ndio kitu ambacho tunapaswa kujiuliza. Kwa hiyo kabla ya kumlalamikia Mungu ya kwamba hajibu maombi yako, kabla ya kumlalamikia Mungu ya kwamba haonekani katika maombi yako, hakusaidii katika maombi yako, jaribu kucheki unaombaje. Unaombaje? Maarifa ya maombi unayajua? Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kwenye sehemu ya kwanza nikakufundisha kwa habari ya kwa nini maombi yako hayapati majibu. Nikakueleza kwa habari ya dhambi pamoja na uovu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijaribu kukufungukia na kukueleza hivi vitu kwa undani sana, na nikakuonyesha namna ambavyo watu wengi tumejikuta tunafeli, kitu cha kwanza. Lakini pia sehemu nyingine nikakuonyesha namna ambavyo hapa tulitazama kitabu cha Isaya. Sehemu ya pili nikakufundisha namna ambavyo vitu vinavyozuia majibu ya maombi yako. Nikakwambia tunaomba vibaya ili tutumie kwa tamaa zetu. Manake Mungu anafaidikaje ama Mungu ananufaikaje na kile ambacho unakiomba? Yaani leo hii Mungu akikupatia ndoa, yeye atafaidika vipi? Yaani ndoa yako itakuwa inamtangaza Kristo? Yaani leo hii Mungu akikupatia utajiri, mali nyingi, atanufaikaje? Hizo mali zitamtangaza Kristo au ndo maisha yako yatabadilika? Kwa sababu wengi sana Mungu amewabariki na wakamsahau Mungu. Wengi sana waliomba kwa habari ya ndoa na wakapewa ndoa wakamsahau Mungu. Wengi sana waliomba kwa habari ya vitu vingi na Mungu akawa mwaminifu akawapatia, wakamsahau Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine mchawi wa maisha yako ni wewe, kwa sababu Mungu anashindwa kukujibu maombi yako kwa sababu anajua nikikujibu nitakupoteza. Sasa Mungu haangalii tu kukujibu kiurahisi urahisi. Mungu anachokiangalia, Mungu anakujali wewe kwanza kabla ya kile unachokitaka. Sijui kama kuna mtu anafunguka kwa hiki ambacho nakieleza. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nafahamu wakati mwingine tunaweza tukawa hapa tunaenda haraka haraka wakati mwingine, na unakuwa unatamani kujua baadhi ya vitu vya kiroho, unatamani kupata uelewa zaidi, wala usisite. Una uwezo wa kutufikia kwa urahisi sana. Tumeweka urahisi wa kutufikia. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 8804. Please hakikisha unapiga simu ama unatuma message. Kuna namna tutaendelea kuwasiliana. Unaweza ukawa una maswali ya kiroho, unaweza ukawa unatamani kujua vitu vingi. Wakati mwingine unaweza ukawa umekwama mahali na unatamani maombi, unasema mtumishi, natamani uniombee. Moja kati ya vitu ambavyo labda ulikuwa hauvijui kwenye eneo la maarifa ya kimaombi ni kwamba mimi naweza nikakuombea mahali ulipo na roho yangu ya maombi ikawa pamoja na wewe mahali ulipo. Sijui kama unaelewa. Yaani roho yangu ya maombi wakati naomba ikawa pamoja na wewe mahali ulipo. Haijalishi upo nchi gani, haijalishi upo taifa gani, haijalishi upo mkoa gani, country gani, upo eneo gani, ulimwenguni kote. Unaposema tuombe pamoja, unaposema nikuombee, manake roho yangu inakuwa pamoja na wewe pale ambapo nakuombea, na unajikuta unapata msaada wa Mungu. Wakati nakuombea unajikuta unapata msaada wa Mungu. Mungu anafungua milango, Mungu anatengeneza njia kwenye maisha yako. Kama ni eneo la uponyaji, Mungu anaachilia uponyaji. Kupata msaada fulani, Mungu anaachilia huo msaada, kwa sababu nasimama madhabahuni kukuombea, na ninapokuombea manake roho yangu ya maombi inaambatana pamoja na wewe. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo mara zote maombi ya madhabahuni pia ni muhimu, ni muhimu sana. Maombi ya mtumishi ni muhimu sana. Kwa hiyo usisite kupiga simu, usisite kutuma message. Unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi, unahitaji maombezi, tuko pamoja. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa kibali tena cha mimi na wewe kukutana leo, na somo la leo na uhakika litatupa kibali cha kuendelea zaidi. Sina uhakika sana kama tunaweza tukalikamilisha kwa siku ya leo. Sehemu ya kwanza na ya pili tulizungumza baadhi ya vitu ambavyo actually ni vitu viwili ambavyo vinachelewesha majibu ya maombi yako ama vinakwamisha majibu ya maombi yako. Lakini leo nataka nikupe kwa ufupi sana, lakini somo litaendelea. Nakupa kwa ufupi sana maombi gani ambayo unapaswa kuyaomba na yakaleta majibu. Sasa hapa ndo naanza kukufundisha kwa habari ya maarifa ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hasa ni somo pana na ni kitu kipana sana ambacho hatuwezi kukimaliza leo wala hatuwezi kukimaliza kwa mara moja, lakini ni kitu ambacho Roho Mtakatifu atakavyoendelea kutusaidia, basi tutahakikisha tunaendelea kukikatakata ili kiweze kufit na kuwasaidia watu mpaka pale ambapo Roho Mtakatifu ataona nyie mmeshiba, kwa sababu tunachofundisha tunafundisha mpaka pale ambapo Roho Mtakatifu ataona kuna mahali umevuka, kuna mahali umevuka, then tunahama. Roho Mtakatifu anatuhamisha, anatupeleka katika sehemu nyingine. Lakini kwa sasa nataka kwa msaada wa Roho Mtakatifu nikupe kwa ufupi sana namna ambavyo unaweza ukaomba na maombi yako yakakupatia majibu, kwa sababu ni lalamiko la watu wengi. Sasa watu wamekuwa wakija madhabahuni, okay, mtumishi umefundisha kwa habari ya tunaomba vibaya, umefundisha kwa habari ya dhambi na uovu, sasa tuombeje? Sasa kabla sijaenda mbele zaidi, zingatia sana, unapoingia kuomba hakikisha unaanza na toba. Hakikisha unaanza na toba, kwa sababu maisha ya dhambi ndo maisha pekee ambayo yanakutengenezea ukuta wa Mungu kugeuza uso wake. Yani haumtazami tena Mungu na Mungu hakutazami. Ukisoma kitabu cha Isaya anasema mkono wake haukushindwa kutusaidia, lakini anasema maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Hata hataki kusikia, hataki kuwaona, hataki kusikia. Kinachofanya haya yote ni nini? Ni maovu yenu. Maovu yenu ni maisha ya dhambi, ni yale maisha ya kujichanganya na mapenzi ya dunia, ni yale maisha ya kujichanganya na matakwa Ya dunia. Kile dunia inataka ndo kile ambacho wewe unakiishi. Ndo pale ambapo unajikuta unaomba huku mguu mwingine upo ulimwenguni, yani mguu mwingine unapenda ya dunia. Biblia iko wazi inasema unapoipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yako. Manake unapoipenda dunia unafanya urafiki na dunia, na ukifanya urafiki na dunia manake unatengeneza uadui na Mungu wako. So unategemeaje Mungu akusikie maombi yako? Kwa hiyo kabla haujaendelea kwenye maombi mengine ambayo unayaomba, please zingatia sana maisha matakatifu. Na wengi wamekuwa wakija wanasema utakatifu inawezekanaje? Kama Biblia iko wazi anasema watakatifu walioko duniani hao ndio ninaopendezwa nao. Sasa hawa sio malaika, ni sisi wanadamu, ni mimi pamoja na wewe, tunapaswa kuwa na utakatifu. Kuna mtu anaelewa? Sasa muda sio rafiki sana, lakini zingatia sana hiki kitu, mtu wa Mungu, zingatia sana hiki kitu. Anza kwa kutengeneza. Kabla sijakufundisha maarifa mengine, anza kwa kutengeneza. Pambana unavyoweza kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha matakatifu. Achana na dhambi, achana na dhambi. Yaani tukiachana tu na swala la siku ya mwisho kwamba Yesu atarudi mara ya pili kulichukua kanisa, kunichukua mimi na wewe, lakini pia jitahidi kuacha dhambi, ishi maisha matakatifu sasa hivi. Tuachane tu na swala la kuogopa moto ama kuogopa jehanamu, lakini yani unajua, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ishi vile ambavyo Mungu anataka na amekusudia kukuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikupoteze basi, tusikupoteze. Hata kama hatukuoni watumishi, lakini usiishi maisha ya dhambi. Epuka dhambi, kataa dhambi. Dhambi sio kitu kizuri. Usimchezee shetani kwa sababu shetani hana utani na wewe. Atakapokupata ndo atakutengenezea gereza ambalo litakufanya usitoke. Yaani ukija kutoka ni msaada mwingine tu wa Yesu. Yaani ni neema, tunasema neema. Kwa sababu kama kuokoka ni neema, kuokolewa ni neema, manake pia utakapokamatwa na adui, tegemea neema, tegemea neema. Kwa hiyo usicheze na dhambi, kwa sababu dhambi haina utani. Dhambi, na kukumbusha, dhambi haina utani. Wewe unaitania dhambi ya kwamba unaenda utarudi, unaenda kuzini utarudi, unaenda klabu utarudi, unaenda kuvuta sigara utarudi, unaenda kunywa kulewa utarudi, unaenda kufanya hiki utarudi. Yaani unajiona tu nitatubu, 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 nitatubu. Time will come. Kuna wakati ambapo kikombe chako kitajitosheleza, alafu Mungu atasema asante kwa kushiriki. Unajikuta umebaki kule kule. Imagine ukafia dhambini. Imagine leo hii ukafia dhambini. Zingatia sana ninachokwambia. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Najua na ninaelewa kabisa huenda unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi. 0758 70 8804. Please hakikisha tunawasiliana. Lakini sehemu inayofuata ndo nitago deeper zaidi kukufundisha maarifa ya kuomba, maarifa ya kuomba. Lakini usisahau kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Epuka dhambi, na inawezekana kabisa. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Nikutakia wakati mwema na tukutane kwenye sehemu inayofuata. Shalom.
Hizi ni siku za mwisho,